Mtazamaji, kando na siasa, tuangazie mambo mengine ambapo wanaharakati wa haki za binadamu wanataka serikali kudhihirisha inajibidiisha kuwalinda wanawake na wasichana dhidi ya dhulma za kimapenzi wakati wa kipindi cha uchaguzi. Kundi la Mulika Wabakaji ambalo linaleta pamoja zaidi ya mashirika 30 ya kijamii limesema wanawake na wasichana walikabiliwa na dhulma za kimapenzi kwenye chaguzi zilizopita, hali ambayo sharti iepushwe. Makundi ya kijamii yametoa wito kwa idara husika kuhakikisha wahusika wa ubakaji na unajisi wanafunguliwa mashtaka ili waathiriwa wapate haki.
Mshirikishi wa shirika la Peace Brigades International Alberto Feit amesema kumekuwa na ongezeko la visa vya dhuluma za kimapenzi wakati wa kipindi cha uchaguzi, hali ambayo ni sharti ishughulikiwe.
When we are talking about sexual gender-based violence, we are thinking mostly about women. But that's not the case only. It is mostly the case, we have to say. But victim of rape and defilement are also men, young children, and this is an issue that deserves the attention of the entire community, and the victims deserve the support.
Afisa wa miradi wa shirika hilo ameelezea haja ya kuangaziwa zaidi kwa athari za dhuluma za kimapenzi na kijinsia wakati wa kipindi cha uchaguzi.
There is an increase in the need for safe houses for survivors of sexual and gender-based violence. This is because sexual and gender-based violence tends to increase during this period.
Mshirikishi wa shirika la kutetea haki za wanawake Salina Macharia amesema waathiriwa wa dhuluma za kimapenzi wanahitaji usaidizi wa kisaikolojia ili kustahimili athari za dhuluma hizo.
You've seen issues of depression, suicide emanating from the act that happened to them once upon a time. Number two, you'll also realize the perpetrators, maybe at one point, they were also violated. So we're talking about a cycle of rape and defilement.
So we are calling on the government to at least have specialized courts for sexual gender-based violence and other gender-based violence cases. This will increase convictions, because we are seeing that we're having cases as far as 207, the other election that are still in court.
Kaunti za Mombasa, Kiambu, Nairobi ni miongoni mwa maeneo yaliyobainishwa kuwa na uwezekano wa kushuhudia dhuluma za kimapenzi kutokana na uchaguzi, huku miito ikitolewa ya kuhakikisha mikakati imewekwa ya kuzuia visa hivyo kutokea. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.